Kuna siku kabatini nikakuta katika nguo zake sasa kuna baadhi ya vitu nilikuta vikawa kama, yani nikapata kama wasiwasi, ikabidi nikamuuliza mama. Yani nilikuta, yani tuseme kama irizi, vitambaa mara vyekundu, vyeupe, yani aliambiwa ili afanikiwe lazima akatwe sehemu zake za siri.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. E bwana, kuna bonge moja la story ambalo natamani leo kukusogezea ili upate kufahamu mengi yanayojiri kwenye mitaa yetu, mazingira ambayo tunaishi. Nadhani unatamani sana kufahamu ni kuhusiana na nini. Usiende mbali na simu yako, kaa nayo karibu ili ujue ni kipi ambacho kimemtokea dada yetu ambaye tunamtazama hapo mbele ya screen yako. Kwa jina anaitwa Miriam. Unaweza ukamwita Rosie kwa sababu wengine wamemzoea kwa jina hilo. Kama unavyomuona ni mwanadada mrembo, lakini kuna mengi ameyapitia kwenye ndoa ambayo aliifunga baada ya kukutana na mtu akiwa kwenye kazi zake. Ni kipi kilikuwa, ikawaje? Usikae mbali nasi. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Tuko na Miriam mwanzo mpaka mwisho. Utapata kufahamu ni changamoto gani ambazo alikutana nazo ndani ya ndoa na sababu kubwa ilikuwa ni nini. Miriam, mambo vipi?
Mambo poa, niko poa.
Uko poa? Usipoe bwana, changamoto tu hizo za kawaida.
Sawa.
Okay, sawa. Jitambulishe kwa ufupi, unatokea wapi, unakaa wapi kwa sasa hivi, alafu tuendelee na story nyingine.
Kwa jina naitwa Miriam, natokea Tabata, ndipo ninapokaa pia.
Na unajishughulisha na nini kwa sasa hivi?
Najishughulisha na saluni, saluni za kiume, kufanya scrub, kuosha hivyo.
Sasa tuende kwenye story yetu. Ulikutana wapi na huyu mwanaume ambaye alikuoa akawa mume, na vyote vikatokea ambavyo vilitokea?
Kama nilivyokuambia kwamba nafanya kazi saluni, kwa hiyo mwanaume huyu alikuwa anakuja pale saluni.
Ni saluni ya kike ama ya kiume?
Saluni ya kiume, alikuwa anakuja kwa ajili ya kufanya scrub. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa anaanza kuja pale saluni alinikuta mimi. Kwa hiyo kwa siku hiyo nilimhudumia mimi. Kwa hiyo akawa ameelewa huduma yangu. Siku zilivyozidi kusonga mbele akawa anaendelea kuja pia. Hivyo.
Kwa alikuwa anakuja kila siku ama alikuwa anakuja baada ya wiki labda?
Alikuwa anakuja yani baada ya yani kuna kama kitu kilito, yani kama alivyoniona alikuwa anakuja kila mara. Mara nyingine anakuja tu nimekuja kukusalimia hivyo.
Na kwa kujitambulisha labda alijitambulisha anaitwa nani kwako?
Alikuwa anaitwa Michael.
Na baada ya hapo sasa kukutana na Michael, ni nini kiliendelea? Mlivyokutana akawa anakuja saluni anafanya scrub na nini, ndo alipokutaka kuoana na wewe ama ilikuwaje?
Yani kwa kipindi kile aliendelea kuja sana saluni, aliendelea kuja. Mwisho kabisa alikuja kuniomba namba ya simu. Baada ya kuniomba namba ya simu, akawa yani anawasiliana na mimi kawaida, asubuhi ananisalimia, usiku umekula, hivyo yani vitu vya kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tunachati tu kawaida.
Mlikuwa mnachat ki-friendly kabisa? Na hajawahi kukutamkia chochote?
Hivyo yani. Halikuwa hajanitamkia chochote, lakini siku zilivyozidi kwenda pia alikuja, yani alikuwa kwanza alikuwa ananitumia pesa wakati mwingine najiuliza, ananitumia vipi pesa wakati hatupo kwenye mahusiano? Na wakati mwingine kuna siku alinitumia pesa nyingi.
Hiyo alivyokuwa anakutumia pesa, ulikuwa ni wewe ambaye unamuomba bwana mimi na shida, natamani unitumie kiasi fulani, ama ni yeye tu anaamua kukutumia hela bila hata ya kuombwa?
Sikuwahi kumuomba pesa kabisa, ila yeye tu mwenyewe alikuwa ananitumia hivyo. Kwa hiyo sasa kuna siku alinitumia kiasi kikubwa sana cha pesa. Siku hiyo sikuenda kazini kabisa. Si unajua vile umepata pesa nyingi alafu hivyo yani. Kwa hiyo nikaona siku hiyo sijaweza kwenda kazini, nikafanya matumizi yangu nyumbani. Akawa ananipigia simu, alikuja ofisini nafikiri. Alinipigia simu, uko wapi mbona sijakuona? Nikamwambia leo najisikia vibaya, sitoweza kuja hivyo yani. Kwa hiyo sasa siku zilivyozidi kwenda naona aliamua kuniambia kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Alikuja akanitongoza hivyo, lakini nilimwambia nitamfikiria.
Yaani baada ya ule urafiki ambao mlikuwa mko nao, na ule urafiki ulidumu kwa muda gani?
Kama miezi 4 hivi.
Miezi 4. Kwa ndani ya miezi 4 mpo kwenye urafiki wa kawaida ambao sio wa mahusiano.
Ndio.
Okay. Baada ya kukutongoza ukamwambia nitakufikiria. Ni nini kilifuata ndani yenu sasa? Kwamba alikuwa anaendelea kukupigia na mnaongea kama kawaida, ukiwa na shida ukimwambia anakusaidia.
Alikuwa anaendelea kunipigia simu, yani tulikuwa tunaendelea kuwasiliana kawaida. Lakini mwisho wa siku nilikuja tu nikampa jibu kwa sababu na mimi si unajua ana pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuja nikaelewa, nikampa jibu kwamba ndio. Baada ya pale akawa ananiambia bwana, inabidi tufanye taratibu za ndoa. Nataka ni
Kwa hiyo baada tu ya kumkubalia naye ndo akatamani kuoana na wewe.
yani ilikuwa ni mapema mno, akatamani kunioa na mimi sikukataa, nilikubali.
Ukufikiria kitu?
Sikufikiria kitu chochote. Nilikubali kweli, tukafanya taratibu za ndoa mapema tu akanioa.
Sawa. Ni vijana wachache sana kwa sasa hivi anaweza akajitokeza kwa mwanamke na kutamani kumuoa. Bana, wanawake wengi wanaendelea kuzalishwa tu mitaani kama tunavyoona, kuna wengi sana na masingle mamas ni wengi sana. Inafikia hatua mwanaume anashindwa kulea mtoto wake. Lakini kwa upande wa Miriam au Rosie, alipopata nafasi ya mwanaume kutamani kumuweka ndani, hakuyumba kwa sababu alihisi asije akaja akapoteza hiyo nafasi naye akaja kuwa single mama mtaani. As you see, tumeongea na Miriam na alichokisema kuwa baada ya mambo mengi kupita, kumzungusha sana, aliamua kumkubalia na kuingia naye kwenye mahusiano. Baada ya kuingia kwenye mahusiano, mwanaume aka-approach swala la ndoa, likapita. Rosie akamwambia sawa, hakuna tatizo, lete barua nyumbani. Baada ya kuleta barua nyumbani ikawaje?
Baada ya kuleta barua nyumbani, tulifanya taratibu za ndoa. Lakini kabla ya hapo, tulikaa kwenye mahusiano kidogo. Hakuwahi kuonyesha dalili zote za kunitaka kimwili.
Hakuwahi.
Hakuwahi.
Na ni ngumu kwa wanaume wa sasa kumkuta mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano labda kwa takriban siku 2 au 3 na asizungumzie swala la kukutaka kimwili.
Ndio. Basi nikawa najiuliza sana kwa nini? Lakini mwisho wa siku nilikuwa hata mimi nikijaribu kuzungumza naye kuhusu hilo, alikuwa ananiambia mimi sitaki kukuchezea, nataka nikuoe.
Wow.
Kwa hiyo baada ya ndoa unachokitaka kitakuwa.
Okay.
Ehe, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Kwa hiyo mlikuwa mpo kwenye mahusiano na mnatarajia kufunga ndoa lakini hamjawahi kushare kitanda. Yaani wewe unakaa kivyako, yeye anakaa kivyake. Ukiwa na shida you call him na anakupa unachokitaka. Lakini hajawahi kukuomba tendo la ndoa.
Hajawahi kuniomba kabisa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sasa alivyoniambia kwamba hataki kunichezea, tunasubiri ndoa. Kwanza nilishangaa kwa sababu wanaume wa hivyo ni wachache sana unajua. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikasubiri. Baada ya ndoa sasa tukafunga ndoa, kila kitu kikakaa sawa. Lakini sasa baada ya ndoa ile tunalala labda siku mbili anakuwepo nyumbani.
Na mlifunga ndoa ya Kikristo kabisa kanisani, kwamba wewe ni Mkristo na yeye ni Mkristo, mkakutana kanisani mkafunga ndoa.
Ndio tulifunga ndoa ya kanisani kabisa. Lakini tumemaliza kufunga ndoa, wakati tumefika nyumbani sasa hakuniambia pia kitu chochote. Yaani hatukushare kitu chochote. Nikahisi labda ni uchovu, basi nikamwacha. Baada ya siku mbili akaniaga anasafiri.
Honeymoon hamkuenda.
Hatukwenda, tulifika nyumbani tu.
Mlifikia nyumbani. Na mkishafikia nyumbani kama mke na mume mnafaa kushare kitanda.
Ndio.
Lakini haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya siku mbili akaniaga anasafiri. Kwa sababu nazijua kazi zake nilikubali.
Na kabla ya kufika huko kote alikwambia anajishughulisha na nini?
Yeye ni mfanya biashara tu. Kwa hiyo sasa baada ya kuniaga kwamba anasafiri nikakubali sawa, akaondoka. Alivyoondoka alikaa kama miezi 2 akarudi.
Kabla ya hapo tusifike mbali, alikwambia yeye ni mfanyabiashara, na hapo ambapo mlienda kufikia mlipotoka kwenye kufunga ndoa, namaanisha kanisani, mlifikia nyumbani kwake ama mlifikia kwenye nyumba za wageni, let's say kama hoteli, au mlifikia wapi sasa?
Tulifikia nyumbani kwake kabisa.
Nyumbani kwake, yani kwamba ni nyumba alojenga yeye.
Ndio. Ehe, tulifikia nyumbani kwake. Sasa baada ya kusema anasafiri ndio hivyo nilikubali. Kwa hiyo mwisho wa siku alisafiri akakaa kama miezi 2. Akarudi. Baada ya kurudi Yani issue ilikuwa ile ile kwamba hatushei kitu chochote.
Na hukuwahi kumgusia labda kwa nini baby kuna hiki na hiki na hiki?
Kwa sababu si unajua mwanzoni na yani kama namwangalia tu na cheki kwamba itafikia siku ataniambia. Ehe, kwa hiyo sikuweza kumuuliza chochote. Imekuwa yani akawa ni mtu wa kusafiri kurudi kusafiri kurudi.
Kwamba alikuwa hakai akatulia ndani ya ndoa yake. Yaani anakuja leo, kesho kesho kutwa anasafiri. Na alikuwa akisafiri labda anaenda wapi?
Anasafiri mikoani kwenye biashara zake hivyo.
Na South Africa labda alikuwa anaenda?
Anaenda hadi nchi za nje huko.
Na kwa akili yako hapo ulikuwa unafikiria kipi sasa kwa hizo tabia ambazo alikuwa anakuonyesha? Kutokutaka kukutana na wewe kimwili. Wewe ulikuwa unafikiria nini? Unafikiria ni uchovu tu wa mwanaume kawaida ama ulikuwa unahisi anakucheat nje?
Moja kwa moja mimi nilihisi ni uchovu. Ehe. Kwa hivyo sasa mwisho wa siku amesafiri, amesafiri, amekuwa ni mtu wa kwenda na kurudi. Mwisho wa siku sasa nikaa ile tabia kama nimeichoka. Kuna siku kabatini nikakuta katika nguo zake sasa kuna baadhi ya vitu nilikuta vikawa kama yani nikapata kama wasiwasi, ikabidi nikamuuliza mama. Nikamuonesha mama, mama akaniambia twende kwa mtaalamu tukaangalie hivi vitu.
Na way back wewe ulikuwa unajihusisha na haya mambo ya kishirikina, naweza nikasema kwamba ulikuwa unaenda kwa waganga kwa ajili ya kuweka vitu vyako sawa au vipi?
Hapana, nilikuwa siendi kwa waganga.
Ila bi mkubwa alivyosema akasema okay, acha tumsikilize mama.
Acha tumsikize kwa sababu issue hii inakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kwenda kule tuliambiwa mambo mengi sana. Kiukweli yani hata sikumwamini yule mtaalamu alichokiongea.
Kabla hatujafika huko kwa mtaalamu, baada ya kukuta vile vitu ndani ya nguo zake, ulikutana na nini kwanza? Mtazamaji anatamani kufahamu kipi ambacho ulikikuta kwenye nguo za mumeo.
Yani nilikuta yani tuseme kama irizi, vitambaa mara vyekundu, vyeupe, yani uchafu uchafu tu.
Na baada ya kukutana na hivyo vitu, ulivyompigia mama ukamwambia, wewe ulihisi nini? Ulihisi kwamba jamaa anakuroga ama anatumia ushirikina kwenye kupata mali zake?
Nilihisi tu anatumia ushirikina kwenye biashara zake. Sikufikiria kama ananiroga. Kwa hiyo sasa tumefika kwa mtaalamu akatuelezea mambo mengi sana. Mwisho wa siku sikuamini. Sikuamini kabisa kwa sababu unakumbuka mwanzo nilikuwa nahisi ni uchovu tu wa mume wangu kwenye biashara zake baki akirudi nyumbani. Ehe, kwa hiyo sasa mtaalamu akaniambia bwana, huyu mtu alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Lakini katika kutafuta maisha alienda kwa mganga. Kwenda kwa mganga aliambiwa ili afanikiwe lazima akatwe sehemu zake za siri.
Ili
Ili afanikiwe lazima akatwe sehemu zake za siri.
bwana, hiyo ni kubwa sana kuisikia.
Kwa hiyo sasa mimi moja kwa moja sikumwamini mganga yule. Kwa hiyo mganga akaniambia kama wewe hutaki kuniamini, kafanye uchunguzi. Subiri akiwa amelala umkague.
Na mganga hakukugeia kitu chochote labda mkononi kwa ajili ya kumfanya mumeo alale ili upate kumchunguza zaidi?
Hakunipa chochote, aliniambia tu nenda usiku akilala umkague, alafu urudi kwangu. Kwa hiyo mwisho wa siku kweli nikaondoka. Usiku nikasubiri kalala, si unajua anachoka, nikasubiri kalala, nikamfunua, nikamkagua. Nilichokutana nacho mimi mwenyewe nilistaajabu.
Ulikutana na nini sasa?
Yaani hana sehemu za siri kabisa.
Mwanaume na hana sehemu za siri, kwamba zimekuwa za kike au imekuwaje?
Mwanaume ndio. Hana sehemu za siri. Yaani hakuna za kike wala za kiume.
Kwamba yuko flat.
Kabisa. Kwa hiyo sasa pale nikashtuka, naye akawa ameamka. Yaani unajua ile, yani hata ungekuwa wewe mwandishi.
Natamani kujua kwenye ndoa yenu mlikaa kwa muda gani mpaka ikafikia siku kakutana na hivyo vitu kwenye kabati? Mlikaa kwa muda gani labda?
Tulikaa mwaka mmoja.
Kwa ndani ya mwaka ni kwamba kukutana na mumeo ni mara moja, mara moja, mara mbili, akimaliza anasafiri.
Mara moja mara mbili anasafiri. Yaani alikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani. Ehe. Kwa hivyo sasa baada ya hapo alivyoshtuka pale sasa akaanza nikawa nimemuuliza sababu kwa nini hakuniambia ukweli. Ndo akawa ameniambia ukweli, bwana mimi katika kutafuta pesa Nikaenda kwa mganga, yani kama alivyoniambia yule mganga. Kwa hiyo akawa amekatwa sehemu zake za siri. Kwa hiyo mke wangu kama hivi unavyoona tuna maisha mazuri, hicho ndo chanzo cha mimi kuwa hivi.
Na alikuelezea labda sababu kubwa ilikuwa ni huo huo utajiri na hakuna kingine kilichomfanya mpaka akaenda kwa mganga mpaka ikatokea hicho ambacho kimetokea?
Sababu kubwa ilikuwa ni utajiri tu, hakuna kingine.
Kwa baada ya kupata utajiri sasa ndo ikapelekea yeye kupoteza sehemu zake za siri.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi kwenye maisha yenu ya ndoa imekaaje? Na baada ya kumgundua kwamba mumeo hana sehemu za siri, hii kesi ulipeleka kwa bi mkubwa na bi mkubwa alitoa wazo gani? Na baada ya hapo kwa mganga kule ulirudi tena?
Kwa mganga sikurudi, lakini pia bado tunazungumza.
Bado mko kwenye mazungumzo na mumeo.
Ndio.
Ila bi mkubwa hili issue anaifahamu.
Bi mkubwa kwa sababu nilienda naye kwa mganga, kwa hiyo anajua kila kitu.
Na ulimwambia bi mkubwa bwana mkweo ana tatizo hili na hili na hili?
Hapana, kwa kweli sikuweza tena hata kumwambia mtu yeyote. Sikuweza.
Kwa hujamwambia mtu na nyumbani hawafahamu chochote?
Hawafahamu chochote, ndio maana nakwambia bado tupo kwenye mazungumzo.
Kwamba yani wewe na mumeo ndo mnajadili kuhusiana na hili ambalo limetokea hivi karibuni.
Ndio.
Na umemgundua lini sasa rasmi? Ni juzi juzi hapa ama imekuwaje?
Ni juzi tu, sio yani hata wiki haijapita.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, hii ni kwa mara ya kwanza mimi naisikia. Nishazoea kusikia mtu anazaliwa na sehemu za siri mbili, lakini hii ya leo ni kwamba alizaliwa na sehemu za siri na ni za kiume, ila alizipeleka kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya kutaka kufanikiwa. Ni kitu kikubwa sana kwa sasa hivi kwenye maisha, mtu kupeleka vitu vyake. Tulizoea kusikia watu wanatoa vidole, lakini sasa hivi sio vidole bwana, mpaka sehemu za siri zinatolewa kwa ajili ya kufanikisha. Watu wengi wametoa mama zao kwa ajili ya kufanikisha kupata maisha. Huyu jamaa bwana yeye kaamua kutoa sehemu zake za siri. Hajataka kumtoa bi mkubwa, alitaka kumweka bi mkubwa aendelee kuwa hai. Dada anatamani kufahamu upande wa mumeo, wanafahamu kuhusiana na hili?
Hawafahamu chochote.
Na hujapata nafasi labda kukaa na mawifi zako ukawaambia kuhusiana na hichi, shemeji zako labda?
Kiukweli sijamwambia mtu yoyote.
Hakuna hata mmoja anayefahamu.
Hakuna.
Na mimi ndo naweza nikawa wa kwanza na mtazamaji.
Nafikiri,
Okay, sawa. Kwa sasa hivi wako kwenye mazungumzo na mumewe. Je, ndoa itaendelea kuwepo baada ya hili kuligundua mume hana sehemu za siri? Je, kutakuwa na nini kati yao? Kwa sababu dada anatamani kuwa mama, ukiachana na kazi ambayo anafanya. Natamani kufahamu ni bado unaendelea na kazi ile ile ya massaging na kufanya scrub ama unafanya kazi gani sasa hivi?
Hapana, sifanyi tena ile kazi.
Mumeo alikukataza
Sasa hivi nafanya biashara zangu binafsi.
na alikufungulia biashara?
Ndio.
Bana, hii ni kubwa kuliko. Natamani kumfahamu mumeo, utatupatia namba zake ili tuzungumze naye kuhusiana na hili, pengine tunaweza tukapata uchanganuzi mkubwa wa haya yanayoendelea kati yako we na mumeo, na pengine tunaweza tukaweka suluhisho hapa kati ili tujue kama hii ndoa inaendelea ama ndio imefika mwisho. Kama ulivyosikia mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na dada Miriam, lakini pia unaweza ukamuita Rose. Tumezungumza naye na kuhusiana na ndoa yake, maswahibu yalomkuta. Aliolewa akakaa kwenye ndoa, lakini hajawahi kukutana kimwili na mumeo hata siku moja. Na sababu iliyofanya mwanaume asiombe tendo la ndoa umeisikia, ni kwamba hana sehemu za siri. Na kilichopelekea mwanaume kutokuwa na sehemu za siri ni mambo ya kishirikina. Alienda kwa mganga kienyeji kwa ajili ya kutafuta mali, mwisho wa siku akakatwa sehemu zake za siri. Wengi wanazungumza hili swala kwamba mtu akikatwa sehemu za siri anakuwa hana uhai mrefu. Hii kwa mumeo imekaaje? Hukupata kumuuliza kuhusiana na hili?
Kwa kweli sijapata kumuuliza kwa sababu bado nina hasira kwanza.
Na huzungumzi naye labda?
Sizungumzi naye, lakini yeye kaniomba nikae chini, hasira zikiisha tutalizungumza hili.
Na sasa hivi bado yuko Dar es Salaam ama ameshasafiri kikazi?
Bado yupo Dar es Salaam.
Mimi natamani mtazamaji tukuletee story ya huyu kaka, ilikuwaje? Endelea kuwa nasi ili tuendelee kukujuza. Na mimi nitafanya juu chini, hata akisafiri akienda Dodoma, Mwanza, wapi, tutafanya juu chini tukutane naye, tuzungumze naye kuhusiana na hii story, tujue chanzo kikubwa cha yeye kujiingiza kwenye hizi mambo ni nini.
Mimi naitwa Len na hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Hii ni Mbengo TV, nyuma ya kamera Jma kama kawaida. Pole sana dada Miriam, pole na matatizo. Mungu akusaidie, ndoa yako ikakae sawa.
Haya, nashukuru sana.